Zipo taharuki ndogo ndogo zinaendelea huko. Kuna watu wanafikiria serikali ikileta mradi mkubwa kazi yake ni kufukuza watu. Serikali ya awamu ya sita haijajielekeza kuwafukuza wala kuwanyanyasa wananchi wake. Kama itachukua kipande chako cha ardhi, ni kwamba hapa panatakiwa pajengwe dampo, kwa hiyo huwezi kukaa, si ndio? Lakini kuna utaratibu wa sheria, tutakutoa kwa kulipa fidia. Kama kuna sehemu panatakiwa pajengwe barabara, pajengwe daraja, pajengwe sijui kitu gani kwenye huo mji, kama wewe hutakuwa na fursa kama mwananchi kufanya hicho kinachotakiwa, utalipwa fidia. Miradi hii Mheshimiwa Rais ameileta kwetu ije kutuongezea thamani ya ardhi yetu. Kama ardhi ulikuwa unauza shilingi 2000 kwa square mita, uuze 40,000. Kama ulikuwa unapata shida kutoka Soga kuja Mlandizi, sasa upite kwenye barabara ya kisasa ya zege. Kama ulikuwa unahitaji kwenda Dodoma, Morogoro, sasa uende na SGR. Kwa hiyo miradi imekuja hii kutusaidia kubadilisha maisha yetu, tuwe na maisha ya kisasa na maisha bora. Kwa hiyo ninaamini kwamba afisa wa bonde la Ruvu utakaa sasa na wataalamu wako, maswali haya muende mkayabadilishe yaje na majibu ya kitaalamu zaidi. Kama kilimo kipo walime vipi, na mpango huo mje, madiwani wapo, wenye viti wapo, kila mtu hapa ameridhika kulinda bonde la mto Ruvu, ameridhika kulinda vyanzo vya maji, lakini lazima apewe mbadala, afanyeje na wataalamu ili asifanye hicho, akifanye vizuri zaidi na kuhakikisha mto ule unatulea wote sisi na watoto wetu na wajukuu zetu.